Paris ni capital city ya wapi? France, Ufaransa. Na alishikwa na jemedari Berthier. Na Napoleon ndiye alikuwa amemtuma. Alimtuma ende ushike huyo jamaa. Anasumbua Wakristo sana. Na Wakristo wakapata nafasi kutoroka Europe wakienda Marekani, United States of America. Huo ni mwaka wa 1798 wakaanza kuhama wakienda. Na sasa hapo kuna wafalme wawili, kuna mfalme wa kaskazini na mfalme wa kusini. Mfalme wa kaskazini ni papacy. Nataka thibitisho ni hapo hapo Ufunuo, Danieli 11 mstari wa 36. Hebu soma hadi 37.
Naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Anaitwa King of the North. Atafanya kama apendavyo.
naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu.
Sio ina sound kama ile Wathesalonike wa pili 2:3. Atajitukuza juu ya kila kiitwacho Mungu.
Naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yalikusudiwa yatafanyika,
Ehe. Endelea. Maana yaliyokusudiwa yatafanyika,
wala ataijali miungu ya baba zake,
hata ijali miungu ya baba yake,
wala yeye aliyetamaniwa na
tamaniwa na wanawake. Ehe.
wala hatamjua Mungu awaye yote,
Hata mjua Mungu awaye yote, maana
maana atajitukuza mwenyewe juu ya yote.
ndiyo. Achia tu pale. Kwa hivyo mfalme King of the North ni papacy. King of the South mwaka wa 1798 ilikuwa ni France. Sawa. Hapo sasa mmepata tofauti. Hiyo ni mwaka wa gani? 1798. Hiyo ni ukisoma verse 40 kuna part 1 na part 2. Na mwisho unaona King of the North si 1798 King of the North amenyang'anywa nguvu, si ndio? Amenyang'anywa nguvu, Marekani kaanza kuinuka. Ndio maana ukisoma Ufunuo 13 unaona papacy ikirudi chini, yule mnyama wa pili anainuka ni Marekani. Ufunuo 13 inazungumzia tu utawala mbili, papacy na Amerika. Amerika inaanzia verse 11 hadi verse 18. Hebu soma hiyo verse 40. Nataka kuconnect niingie hadi kinachoendelea leo kwa dakika kidogo tu.
Danieli verse 40.
Verse 40, 11:40. 11:40.
Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye.
Na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana. Hiyo ni 1798. France ilishindana na papacy, atashindana naye. Ehe.
Na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli.
Unasikia? Atarudi. Baada ya 1798 si nguvu itaisha, lakini atarudi. Mfalme wa kaskazini atarudi na atakuja kumshambulia. Sasa swali ni, je, mwaka wa 1798 kilichofanyika, papacy ilinyang'anywa political power, ikabaki tu na religion peke yake. Hii religion ilirudishwa lini? Wale wamesoma historia sasa. Nani alirudishia Pope nguvu yake? Hiyo ndio swali.
Mussolini.
Mtumishi.
Mussolini.
Benito Mussolini, dikteta wa Italy. Benito Mussolini. Alirudisha lini? Mwaka wa 1929.
Mwaka wa 1929 Pope akawa na nguvu, yaani papacy ikapata nguvu, na hapo baada ya kushambulia bado. So ufalme King of the North kutoka Danieli 11 hadi mwisho ni papacy, inakwanga tu papacy peke yake. King of the South ndio ubadilika badilika. Mwaka wa 1798 ilikuwa ni France, na kuna kitu itafanyika ili papacy ikuje ishambulie hiyo nini, hiyo ufalme wa kusini, King of the South. Kuna kitu itafanyika, lazima itaungana na Marekani, lazima iungane. Ndio tu, hebu soma katika Danieli 11, soma mstari wa, endelea tu hiyo mstari wa 40.
Pamoja na magari ya vita na wapanda farasi
Ehe. Yaani mfalme wa papacy itamshambulia. Ehe.
na merikebu nyingi,
Itamshambulia kwa merikebu nyingi.
naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati.
Point yangu ni wakati anakuja kushambulia tena, inakuwa more than one nation, inakuwa nchi hizo, si nchi hiyo, si France tena. Pope ikikuja kushambulia, inakuja kushambulia wale walio na hiyo theory ya France, hiyo principle France ilitumia. Atakuja kushambulia nchi hizo na
Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri,
tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri.
na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi
Acha tu pale. Ataingia katika nchi ya uzuri na nchi nyingi zitapinduliwa.
zitapinduliwa.
Hiyo connection lazima aungane, Pope aungane na Marekani ili kwanza apige ufalme wa kusini. Na waliungana lini? Pope John Paul II na Ronald Reagan waliungana lini? Hiyo ni history. Ha? 1989. Hizo inafaa ikuwe kwa akili. 1989 hata wakaita Holy Alliance. Na walikuwa wanaenda kupiga nchi gani? Marekani na Papacy waliungana 1989. Walikuwa wanaenda kupiga nchi gani? USSR. USSR. USSR inamaanisha nini? Union
United States. Sijasema hiyo.
USSR ni Russia kwa lugha ya leo. Russia ilikuwa na hiyo tabia ya France. Yaani France, ukisoma hiyo the French Revolution, hao watu walisema hakuna Mungu, hakuna Mungu duniani. Yaani Mungu ni kitu umefikiria. Mungu, yaani ukifikiria ni mti, huyo ndio Mungu. Yaani ukifikiria ni binadamu ni hivyo. Sasa Russia pia wako na hiyo principle inaitwa Communist Nation. Sasa wakakuja kupiga USSR mwaka wa 1989. Kwa hivyo wanashambulia zikiwa nchi inaitwa Union of, siko kwa dictionary, inaitwa Union of Soviet Socialist Republics. Inaitwa a collection of nations, ni more than one nation zilikusanyika, vile tu USA ni states mingi. Ikapiga nchi hizo Mwaka wa 1989. Hiyo ilikuwa tu kupiga, yani kumaliza hiyo USSR. Tumefika 1989 na leo tuko 2020, 2023. Alafu official Pope aliingia, huyu Pope ambaye aliingia wakati wa Obama
13.
5. Wakati Obama
2013, wakati wa Obama aliingia 2013, yani ataingia katika nchi ya uzuri.
2013.
Hebu tusome roho ya unabii, nchi ya uzuri inaitwa the Pleasant Land.
Lisa.
Kitambo ilikuwa Israel, lakini with the current events imeshift. Kuanzia mwaka 1798 Mungu alitoa ile utukufu, center of worship from Israel akaipeleka America. Ndio maana headquarters za makanisa zote ziko Marekani. Mungu alishift hiyo center of worship itoke Israel iende wapi?
America.
America. Ndio maana inaitwa Pleasant Land. Roho ya unabii, fungua Maranatha MAR 193.4. Kitabu inaitwa Maranatha
1.
193.4 itakwambia nchi ya uzuri ni gani. Baada ya hapo tunakuja kwa hiyo current events 2013.
Inasema hivi, the Lord has done more for the United States than for any other country.
Ehe. Unasikia? Mungu amefanyia nchi ya Marekani vitu zaidi kuliko nchi yoyote duniani. Ehe.
The Lord has done more for the United States than for any other country upon which the sun shines.
Ehe.
Here he provided as asylum
An asylum. Hapa Marekani Mungu alipeana ile sehemu ni kama kimbilio. Watu walikuwa wanapigwa pale Europa, yaani wale watu ambao walikuwa na nyanyaswa na mambo ya kidini walipata freedom Marekani,
for his people, where they could worship him according to the dictates of conscience.
ndio ambapo wangeabudu Mungu kulingana na nini?
Conscience.
Ile fikra, vile mtu anafikiria, yaani si ati vile mtu anakulazimishia.
Haki.
Ehe, endelea.
Here Christianity has progressed in its purity.
Katika Marekani Ukristo umeenea katika usafi wa, kwa sababu kuna hiyo dini na serikali zimetenganishwa.
Wake.
But the US Constitution imetenganisha, kuna freedom of worship, yaani unaabudu according to hiyo conscience, na hizo sera ndio zimeingizwa katika dunia nzima. Ndio maana kuna hiyo freedom of worship hata Kenya, lakini si mbali takuja kukata. Ehe, umemaliza?
The life-giving doctrine of the one mediator between God and man has been freely taught.
Kwa hivyo hiyo, yaani watu wamekuwa wakifundishwa Biblia kwa uwazi bila shida, lakini ukisoma hapo tena verse 41, tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri. Ile aliingia ili apige USSR, lakini kuna hii kuingia sasa kupindua nchi. Unasikia hiyo verse 41? Hebu tusome hapo.
Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri,
Hiyo ni ukisikia tena ni second time. Anaingia katika hiyo nchi, anaingia Marekani na nchi nyingi
na nchi
zitapinduliwa.
nyingi hizo na nchi zingi zitapinduliwa.
Achia tu pale, najua iko na sehemu nyingine. Nchi nyingi zinapinduliwa kwa njia gani? Marekani kuna mambo matano. Ili nchi ipinduliwe, kuna mambo matatu lazima ifanyike. Kwanza, serikali ya hiyo nchi lazima ibadilishwe, hiyo structure of governance lazima ibadilishwe.
Ifanane na ile ya Kirumi ya kitambo. Kirumi ya kitambo kulikuwa na senators, kulikuwa na governors, kulikuwa na MCA. Kenya kulikuwa na hizo kitambo?
Hapana.
Haikuwa. So lazima wabadilishe system of governance, lazima wabadilishe hiyo. Na hiyo ni kupindua nchi, hiyo wamefanya. Si hata Kenya imefanyika. Si tuko na governor saizi, senator, MCA. Kitambo walikuwa kina nani? Si ni president, deputy, alafu unaenda wapi? MPs. Unaenda MPs, unaenda mayor, unaenda chief. Hata machief hivi karibuni watang'olewa. MCAs. Hiyo inaitwa kubadilisha mfumo wa uongozi. Kitu cha pili wanabadilisha ni constitution ya nchi. Constitution. We want a new constitution. Nasikia hiyo? Sasa hiyo constitution pia ikipinduliwa, yani inakubali maswala ambayo maswala ya Kirumi zinaitwa international laws, lazima ziingizwe hapo ndani. Na huwa inasemekana hivi, any international law, international law ni ile amri ambayo imeamuriwa kule Rome na Marekani inapitisha. Ikishaamuriwa huko inapitanga hivyo, hiyo haiulizwi maswali, hiyo hakuna debate. Wakisema watu kuoana ni wanaume kwa wanaume, inapitanga hivyo, hakuna debate, haipiti. Hiyo inaitwa international law, haipiti. Another international law yenye iko ni Sunday law. Hiyo pia ni international law ingine yenye iko, na hiyo itakuja kupitishwa karibuni. Hizo zinaitwa international law. Kwa hivyo kitu ya kwanza ameharibu ni system of government, hiyo structure. Akaweka senator, MCA. Kitambo ilikuwa hivyo wakati wa Warumi. Ya pili ni kubadilisha constitution. Kitu cha tatu ni kubadilisha pesa. Hiyo ni kupindua nchi, kubadilisha pesa. Kitambo kulikuwa na nini? Kulikuwa na pesa za Moi, za hayati Mzee Jomo Kenyatta na ya Kibaki. Lakini siku hizi kuna hata pesa iko na picha ya president wa sahii.
Kuna Kenyatta.
Eh?
Kuna hii moja imeachwa statue ya Kenyatta.
Eh. Statue. Oh, nauliza current president. Kuna yenye iko na picha yake? Haiko. Unajua mbona? Wamelimitiwa na ile, yani kuna vile pesa inafaa ikae. Inaitwa monetary system imepinduliwa. Hiyo ni kitu ya tatu. Monetary system. Na hapo nyuma inakuanga 50 bob ama 100. Iko na ile, ukiangalia hiyo jicho ni kama ile iko kwa all seeing eye ya American dollar huko nyuma. Kuna kajicho hapo inaangalia. Na jicho ya dunia unadhania iko wapi? Sister, unadhania iko wapi? Sijali. Jicho, all seeing eye. Vatican. Ako na macho yake kila mahali. Ako na majeshi, wanaitwa majesuits. Hiyo ni kitu cha tatu. Kitu cha nne, elimu. Tunaambiwa if you want to change a generation, just change the education system. Hiyo kizazi umefyeka yote. Ndio maana inakuanga the best person na pia anaweza kuwa the worst ni a teacher. A teacher kama anafundisha maasi, hiyo generation imekufa. Na tena mwalimu akifundisha vitu nzuri, hiyo generation iko sawa kabisa. Kwa hivyo hapo hiyo system of education hiyo pia ni another way ya kupindua nini? Nchi. Na ya tano, amri.
Kuingiza amri inaitwa amri za kipapa, Roman laws ama Rome Statute, na kuachana na God's laws. Hizo vitu tano ikifanya imepindua nchi, na nchi nyingi zimepinduliwa. Ile sehemu imebaki tu ni hiyo Roman law kuwa affected hiyo, na iko na ibada ya Jumapili hapo. Ndio maana naenda kwa hiyo. Ushasikia Sunday carbon tax? Wangapi wamesikia kitu inaitwa carbon tax? Wengine waingii mtandao. Kuna kitu inaitwa carbon tax. Ukisikia hiyo jina tax, kumbuka Rome ndio alileta hiyo mambo ya tax. So akisema carbon tax inamaanisha kitu anafanya, unaona Sunday. Sunday kama uko na gari, hiyo gari inasimama hapo. Isitoe moshi haribu hewa. Na hiyo gari yes mtumishi.
Car Free Sunday.
Car free Sunday, asante. Car free Sunday inamaanisha unatembea bila gari.
Bila gari.
Na si tunaacha gari hapa tuko kwa nyumba. Unaenda kufanya misa ya lazima. Hiyo ndio amri. Hivyo ndio Sunday law itakuja. Hata wanaita, yani wametumia jina, lakini hiyo tax iko. Wanasema carbon tax. Kuna nyingine wamesema inaitwa 15 minute. Inaitwa 15 minute what? In the city, 15 minute drive within the city. Itafika mahali watu wanapimiwa masaa. Yaani ukitaka kufanya kitu fanya within 15 minutes. Mahali imekupata, tulia hapo. Sijui kama magari yataenda. Inaitwa 15 minute in the city. Hiyo itakuwa lockdown special. Itakuja.
2025.
15 minutes in the city. Kwa hivyo hiyo ndio njia ya kupindua nini? Kupindua nchi. Njia ya kupindua nchi. Na hebu niendelee mbele. Kuna hiyo sehemu ya pili ya verse 41 sitaki kuisoma saa hii. Tutaangalia sabato nyingine. Hiyo inasema nchi hizi hazitakuwa chini yake. Kuna Edomu, kuna Moabu na Amoni. Ama niwaelezee kwa ufupi. Kwa ufupi inamaanisha Edom imetoka kwa nani? Hebu soma Mwanzo 25 mstari wa 30. Esau alipouza urithi wake, jina ambalo alipewa ni Edom.
30 nasema hivi.
Genesis 25 verse 30.
Esau akamwambia Yakobo,
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali Yakobo,
tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile.
nipatie tu chakula. Tumbo, unaona tumbo? Tumbo itafanya watu yani wauze ukweli. Urithi ambao mtu afai aache ni ukweli. Hiyo ndio urithi watu watauza. Yaani alijua Mungu wa kweli. Esau alijua Mungu wa kweli, lakini aliuza. Akasema, hii njaa acha ikae. Acha ikae. Tujihadhari sana, akili zetu zisikue kwa mambo ya dunia, zihamishwe kulingana na vile mtumishi alisoma Wakolosai 3:1. Tumefufuliwa pamoja na Kristo, kwa hivyo akili zenu yani zikue katika kiti cha enzi. Tufikirie mambo ya hukumu, mambo na mazuri ambayo yatakuja kutoka kwa hiyo hukumu, yani mambo ya kibingu ndio ijae kwa akili. Tumemaliza?
Na sijamaliza. Yakobo akamwambia,
Yakobo akamwambia,
wacha nianze. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile,
ndio, nipe tu chakula ni ile.
kwa kuwa ninazimia mimi.
Ninazimia mimi.
Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu.
Basi unaona hiyo jina inatoka Edom.
Edomu.
Na roho nabii inasema hiyo kwa kuuza urithi.
Esau.
Yaani kuna watu wengine watauza urithi. Kuna wengine tayari washauza sasa hivi. Walikuwa Adventista wa Sabato wakaingia kwa manabii wa uongo. Wengine wameingia kwa Owuor, wengine wameingia kwa Ng'ang'a. Juu tu ya masumbufu ya maisha. Akasema we, Maisha kama napitia magonjwa na siponi, si niende kwa nabii nipone haraka. Kuna watu wameingia huko kwa kutotaka. Sasa watu kama hao inasemekana wataitwa na watarudi katika kweli Edomu. Ndio maana hao watavuka, watarudi. Ni Waadventista wa Sabato ambao walipelekwa na circumstances of life. Si kwamba alienda kwa kujua, circumstances of life, hakuelewa kweli, akaenda huko. Wengine watarudi. Hiyo ni timu ya kwanza, Waadventista wa Sabato ambao waliasi kwanza hiyo system ya nominal. Kuna wengine watarejea katika imani ya kweli. Alafu kuna watu wengine hapo wanaitwa Amoni na Moabu. Hebu soma Mwanzo 19 mstari wa 37 na 38.
37.
Ni kama nitamalizia pale, nimalizie tu hiyo verse kuielezea
30 inasema hivi,
ndio ikuwe vizuri.
Mwanzo 19
19:37 hadi 38.
yule mkubwa akazaa mwana.
Kuna wasichana wawili wa Lutu hapa. Baadhi wangapi walitoka Sodoma wakati malaika waliwachukua?
Watu watatu.
Wangapi walitoka?
Watatu. Walitoka wanne, mke wa Lutu akageuka nyuma akawa chumvi.
Nauliza wenye walitoka kutoka Sodoma. Ndio kuna video fulani tulikuwa tunaangalia. Unakumbuka? Walikuwa wanaonyesha watu wengi walitoka hiyo wakati wa Sodoma. Hapo ndio maana inakuanga vizuri mtu asome Biblia. Ndio ukiangalia video, hata kuna video nyingine hiyo ya Yesu wanaonyeshanga Yesu akimwagiwa maji hivi na mkono hivi.
Ya kudanganya.
Ndio hapa na huyu John the Baptist. Kuna yenye anafanyiwa hivi. Anamwagia hivi. Kunyunyiziwa. Hiyo ukiangalia hii movie kuna yani mtu asipokuwa katika neno, kudanganywa ni rahisi. Waliotoka Sodoma walikuwa wanne, lakini watatu walifika. Ndio maana Yesu akasemaje?
Jitahidi kwa kuingia mlango ulio mwembamba.
Luka 17:34.
Kama 17.
34, hata usifungue, hiyo ni sentence moja.
Kama oh Lutu.
Mkumbuke mkewe Lutu. Hiyo ndio Yesu alisema, remember Lot's wife. Hiyo ndio kitu alisema tu hapo. Yaani moyo wako usikuwe kwa mambo ya ulimwengu. Hadi unajua kitu ilifanya baki, alikuwa anafikiria zile mali aliyoacha na watoto ambao walikuwa wanaangamia. Vile aliangalia hivi, Roho ya nabii inasema he became a monument of God's judgment. Na Kiswahili nasema akawa nguzo ya chumvi. Watu wengi wanaulizanga kwani ni chumvi yenye huwa tunakula? Hapana. Hapana. Huyu alioshwa na maji, ako huko Dead Sea. Dead Sea, Sodoma na Gomora iko Dead Sea, by the way, chini.
Chini.
Huko chini. Yaani ni mahame, huko hakuna kitu kiko hai. So hapo tunasoma kisa cha hao wana wawili wa Lutu. Mkubwa akaambia yule mdogo. Yaani ile tabia ya Kisodoma ilikuwa kwao.
Yule mkubwa akazaa mwana
Mkubwa akazaa mwana.
akamwita jina lake Moabu.
Unasikia? First daughter. Tunasema first na second kwa sababu ni wawili. Alikuwa na watoto wengine, Lutu alikuwa na watoto wengine. Alikuwa mzee by the way. Huyo akazaa mtoto anaitwa Moab.
Moabu.
Au anaitwa watoto waliozaliwa katika uasherati. Endelea hiyo ingine.
Huyu ndiye baba wa Moabi
Wa Moabu, father of Moabites. Endelea.
hata leo. Na yule mdogo naye akazaa mwana akamwita jina lake Benami.
Yule mdogo.